Ebane, mambo vipi? Mimi naitwa Bwana Mboka _255. Siachi kukupa mambo vipi yangu, okay? Ikiwa utaichoka samani. Right? Hii ni Alobo Vibes TV na kukumbusha tena, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Huyu mdogo wangu ambaye yupo hapa ni miongoni mwa madogo ambao walikinukisha ile kinoma noma na ni miongoni mwa wasanii ambao tunaweza tukasema ambao walijipatia maokoto yao ya kutosha pale uwanjani. Basi udogo anaweza kawa kwenye top 3, okay, ya wasanii ambao walijipatia maokoto pale kutokana na kipaji chao cha uimbaji. Imekuwa ni first time leo nimekutana na dogo hapa Alobo Vibes TV, ijapokuwa stori zake nyingi sana zipo hapa Alobo Vibes TV. Unaweza ukazisearch hapo kwenye video za hapo awali, right? Mambo uko poa?
Poa. Ya.
Watazame watazamaji wa Alobo Vibes TV, geukia upande huu alafu waambie neno lolote lile ambalo unatamani kuambia.
Ya mashabiki wa Alobo TV, ningependa kuambia Mokiz kama Mokiz, nikizani mnamfahamu ya unyama wake.
Okay. Right. Yeah.
Leo hapa amefanya unyama mkubwa sana.
Okay.
Kama mnavyomjua hawaangushagi siku zote. Ukisema usiniangushi, sikuangushi kweli.
Okay.
Ya.
Mokiz mkali kwenye hizi kazi.
Ya Mokiz kama ya.
Unatisha by the way mdogo wangu. Sawa. Na mimi natamani kujua, sawa? Umri wako na vitu ambavyo unavifanya ni vitu viwili tofauti, sawa? Ugumu unakuja wapi upande wa Mokiz kuandika goma?
Kuandika nyimbo ugumu wao unapatikana studio. Unajua Mokiz kama Mokiz huwa siandiki nyimbo alafu nasikiliza beat, no. Ya naandika nyimbo bila beat ya. Ya.
Okay. Unavyoongea nini na umri wako ni kama vifanani. Poa. Mimi nimependa by the way, napenda unavyojiamini, sawa? Na baada ya kupata taarifa kuwa Mokiz anahitajika kwenye All Stars ya Asante Tanzania, sawa? Taarifa ilikukuta ukiwa wapi? Ulikuwa wapi wakati ambao walikuletea taarifa na taarifa ulizipokeaje?
Ya taarifa ilifika Mokiz yupo nyumbani, ilikuwa usiku saa 3 hivi. Akanipigia simu Amos Kami Alexander.
Right.
Ya nikaongea naye kama dogo, unajua kuna hivi hivi hivi, ya nikaambia basi brother, basi poa,
Okay. Geukia huku, geukia huku.
nitafika huko kesho.
Right.
Kaambia basi poa mdogo wangu. Akata simu asubuhi, nikamkia studio, nikaua pale, nikafanya unyama, nikatembea.
Okay. Right.
Ya.
Wakati ambao ulikuwa una rekodi studio, sawa? Msanii yupi wa kwanza ambaye alikupa hongera akasema mdogo wangu hapa umeua?
Sadi Brown.
Sadi Brown.
Ya.
Okay. Poa, na siku ya leo nini natamani kujua baada ya kuperform pale nini maokoto ulipiga kutosha mdogo wangu, tugawane kwanza hiyo hela.
Mna bla kwenye hesabu kaka.
Tugawane mdogo wangu. Umepiga maokoto mengi pale, niliona umepiga hela pale.
Mna blaza, Mokiz anahangaika bro.
Anahangaika Mokiz.
Ya.
Okay. Anajitafutia ili apate pesa kwenda studio.
Ya.
Poa, na wewe unahisi ni kwa nini miongoni mwa wasanii ambao waliimba pale, waliperform pale, wewe ni msanii ambaye umejipatia maokoto ya kutosha na watu wengi kukubali ulivyoimba?
Ya. Ni wengi hadi leo nani kanipa mkono brother P.
Okay.
Ya tu.
P-Boy amekupa mkono leo.
Ya eti dogo mdogo wangu, umeua mdogo wangu.
Umeua.
Hadi akaninyanyua.
Okay.
Ya.
Haukuwahi kufikiria kitu kama hicho?
Hamna blaza. Kwanza nilivyoimba naye mule kwenye nyimbo ameimba Frank Sio, Sadi Brown, Nyaratoni, Brother P, Dickson, maana hao tu sikuwaza wala sikuota kuimba nao.
Okay. Yeah. Yeah.
Ila Mungu ameniona, ni kama amenishika mkono.
Right.
Ila ili kwenye All Stars mine na nimuingize sauti.
Okay. Right.
Ya.
Mimi nakuambia mazuri bwana, na nitatamani upate nafasi za kutosha za kufanya kazi na mastaa wa hapa nyumbani, na ikiwezekana hata uende nje ufanye mziki, au sio?
Nitashukuru sana kaka.
Pamoja sana.
Ya.
Bana, mimi nakushukuru sana wewe ambao unaendelea kuifuatilia Alobo Vibes TV, wewe mwanafamilia ambao unaendelea kuikumbatia Alobo Vibes TV na kuifanya kuwa fahari yako. Behind camera ni naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo ni Lakshabadi. Mimi naitwa Mwanamboka _255, nipo special kukuhabarisha. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Mokiz ni mdogo sana by the way, lakini kwenye verse yake aliua sana na amekwambia moja kati ya ndoto zake basi zitakuwa zimetimia siku ya leo. Target number 1 imetimia siku ya leo baada ya kujikuta yupo kwenye goma moja na ma legend, goma moja na wasanii ambao by the way wanaimba vizuri. Unaona ni wasanii ambao tayari washajipata kwenye industry ya hapa nyumbani kwetu. Anachohitaji zaidi ni support, okay, ili ikiwezekana tofauti na All Stars hii ya Asante Tanzania apate kushiriki nao kwenye magoma private, labda Mokiz akimshirikisha P-Boy, akimshirikisha Diki, wasanii wengine wengine kama hivyo nini. Mi nakupenda sana.
Niendelee kukuletea watu tofauti tofauti hapa tupate maoni, walijisikiaje baada ya kuperform pale mbele ya viongozi. Tunawapenda sana, bye bye.